Mapumzikoni. Sasa hivi wanakuja kuanza mashindano, kila mtu amekuja kivyake vyake. Kwa hiyo sio Yanga ile ambayo tumezoea. Yanga imepoteza kabisa muunganiko, Yanga chemistry kabisa hawana. Kwa hiyo mimi na imani baada ya mechi mbili tatu Yanga itarudi.
Imani yako ni baada ya mechi mbili tatu utakaa sawa.
Naam.
Joseph Guede bado wananchi wapo wanaokubali, lakini wapo ambao wanaona kama da, mbona kama tumeuziwa mzigo online.
Naam.
Kwako ulivyomtazama kwa mechi ya leo dakika 90 na ukichanganya na mechi ya juzi ya Kagera kwa dakika zile chache alizozipata, unaona huyu ni mshambuliaji ambaye klabu ya Yanga inamhitaji hasa kwenye mashindano ya kimataifa ambayo yako mbali.
To me, mimi nimemuona ni striker mzuri sana kwa sababu mikimbio yake na position ambazo anakaa nimeziona ni mchezaji mzuri. Ila useme kwamba pale finishers nambari 10, 8 Yanga wanahitaji kuwa makini sana. Ukiangalia mechi hizi mbili toka Kagera na hii, kila mchezaji wa Yanga anacheza binafsi sana, hawachezi kitimu. Ukimwangalia Pacome namba 10 anacheza chini sana. Tumeona mechi ya Kagera wameshindwa kutoa maamuzi mapema. Kwa hiyo mimi Joseph Guede naomba Yanga wampe nafasi. Kwa mimi nimemwona ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kwenda Yanga kuisaidia kwenye mashindano ya kimataifa, hata mashindano ya ndani.
Mimi sijamaliza hapa, ameondoka Concon Master hapa ambaye alikuwa anasemekana ni mshambuliaji akapewa sifa nyingi, amekuja Guedes. Unavyofikiri Yanga bado wanazongwa na mzimu wa Fiston Kalala Mayele?
Hapana, ukimwangalia Konkoni, ukimwangalia Joseph Guede kuna vitu viwili tofauti. Joseph Guede pale hasimami kwenye box kama ni mzululaji fulani hivi, lakini anajua, ana mnuso. Angalia pasi aliyokwenda kuitoa Khalid Aucho. Ilikuwa ni sentimita chache tu kwamba kidogo kulikuwa imezidi, alikwenda kuikosa, lakini mchezaji ambaye anajua sana kujiposition. Mimi naamini waendelee kumwamini Joseph Guede, watakuja kuamini hiki ninachokuongea, kwa sababu mwanzo anakuja Mayele, hakuna mtu alikuwa anaamini Mayele angekuja kuwa tishio na striker ambaye ametikisa bara la Afrika, lakini baada ya muda tumekuja kumuona kitu gani ambaye amekipata. Naamini Guede ni mchezaji mkubwa sana, status yake ni nzuri, amekuja Yanga atakutana na wachezaji ambao ni wakubwa. Watakapokuwa wameelewana naye mikimbio na minuso yake, mimi naamini atakuja kuwapa kitu Dar es Salaam Yanga Africa.
Geuka upande wa pili wa shilingi, klabu yako ya Simba na wenyewe na washambuliaji wawili pale mbele wameingia, si ndio?
Naam.
Pa Omar Jobe, Fred Michael, sijui mnamuita Cobra mbele, mnaongezea wenyewe, mtajua wenyewe.
Jobe, Cobra,
Kwa namna unavyomtazama sasa washambuliaji ni wawili wa klabu ya Simba, na wao wanakidhi mahitaji ya klabu ya Simba kwenye ligi na Champions League inayokuja.
Of course, ni wachezaji wazuri ambao nimeona kwenye mechi hizi mbili ambazo wamecheza. Kuna kitu wanacho na siwezi kumhukumu mchezaji yoyote kwenye mechi mbili. Acha tuwaone ndani ya mechi mbili tatu na kwenye Champions League wana kitu gani. Mchezaji mzuri kwenye mpira wa miguu anaonekana. Ni mchezo ambao unachezwa wazi. Tutakuja kuongea mimi na wewe baada ya muda ukiongea ukifika baada ya mechi 3, 4, 5, 6, 7, mchezaji ambaye amekuja na kitu tutamuona. Striker huwa hatuhitaji mambo mengi. Striker ni kupeleka mpira kwenye kamba, awekewe aweke. Simba kuna wapishi wengi, naamini kabisa hayo kama wachezaji wale wanayo tutayaona uwanjani. Lakini kwa hizi mechi mbili ambazo wamecheza, wamecheza kwa kiwango kizuri na mmoja ameassist, mmoja amefunga. Kwa hiyo naamini kuna kitu watakuja kutupa, na kwa sasa hivi tuwape muda. Siwezi kumhukumu mchezaji kwa mechi mbili.
Klabu ya Yanga na Messi Stephane Aziz Ki kwenye hii michezo miwili ya ligi.
Of course, sio Aziz Ki, pengo la wachezaji wawili Djigui Diarra, Aziz Ki, Stefan limeonekana kwenye mechi zote mbili, kwa sababu Aziz Ki anapoingia kwenye box anakuwa na utulivu, ana uwezo wa kupiga assist na pia anakuwa ni mtu ambaye anakwenda kupiga mipira iliyokufa, na tumeona matokeo mengi sana amekuja kuwapa Yanga hususan kwenye mechi ya Tabora, anakwenda kuamua mechi kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao unaweza kuona ni wachezaji muhimu kwenye timu. Mwangalie Djigui Diarra anavyocheza, anacheza kama anaongeza namba kwa mabeki, anacheza mfumo wa sambusa, anyaki mpira, yeye anakuwa anaanzisha mashambulizi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakwenda kuongeza namba kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Yanga kuna vitu wamevimisi kutoka kwa wachezaji. Lakini pia hii chemistry ambayo tumeimisi pale kwa upande wa Yanga, hii itakuja taratibu taratibu, kwa sababu wachezaji wengi fitness game tunaona kama kabisa hawana. Kwa hiyo itarudi baada ya kuwa kwenye mechi kama hizi za ushindani. Naamini itarudi, wanachama na mashabiki wa Yanga watakuja kuiona timu yao ile ambayo kabla ya break ilikuwepo.
Wanasema hapa Mudathiri haya basi yeye ndo master wa password zote ngumu hapa katika uwanja Wa Azam Complex ama Chamazi. Kwa namna unavyotazama Mudathir Yahya anaingia na score, ananyanyua simu, anampigia wife tena. Unafikiri Yanga ilikuwa inahitaji ubora wake sana kwenye uwanja huu?
Naweza kwanza nikamsifu mtu kama Mudathir Yahya, ni super sub kwa sababu tumeshaona mechi zaidi ya mbili hapa, tatu, Dodoma Jiji, Namungo na hii Namungo na Dodoma Jiji ya kwanza na hii ya pili, anakuja kufanya vitu vile vile. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni super sub, mchezaji ambaye anashika maelekezo ya mwalimu, kile ambacho kimepungua katumwa kwenda kukikamilisha, na yeye huwa anakwenda kukifanya. Kwa hiyo tunasema ni mchezaji msikivu, mchezaji ambaye anajua nini maana ya kwenda kwamba mchezaji ambaye anafanyiwa sabu dakika za mwisho anakwenda kufanya kitu ambacho alishakifanya pale mwanzo. Kennedy Musonda kapiga vi ndani ikakosa mtu, anakwenda kufanya vile vile Dickson Kibabage anapiga vi ndani, anakutana naye Mudathir Yahya, anaweka mpira kwenye kamba. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho umeona kilikosekana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Mudathir Yahya basi ambaye uwanja wake huu ameshauzoea anakwenda kuhakikisha kwamba anaenda kuipambania nembo ya Yanga na kuhakikisha timu klabu yake inatoka na alama 3 na goli 1. Kwa hiyo ni mimi naweza nikasema ni pongezi kubwa sana kwa Mudathir Yahya, japo wachezaji wote wamecheza kitimu, lakini yeye alivyokwenda kufanya kile kitu hatuwezi kujua Gamondi alimtuma kwenda kufanya nini ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana nampa Mudathir Yahya.
Golikipa wa timu ya Dodoma Jiji mwanzo anaonekana kama angeelekea kwenda kuwa shujaa wa mchezo. Alirudisha sana kwenye mchezo Dodoma Jiji. Unafikiri alikosa nini kwenye timu yake akajikuta anapoteza goli usiku kabisa?
Ya, unajua magolikipa wengi wanaposhika maelekezo ya mwalimu, timu kama Yanga ukisema uende nayo mchaka mchaka mwanzo mwisho, wanaenda kukuadhibu. Kwa hiyo yeye alikuwa anaona ile pressure ikizidi anaanguka chini, kuwapoteza transition wachezaji, kwamba kuwatoa mchezoni. Wakitoka wakianza tena wanaanza moja. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu tu ya kwake ya kimchezo, lakini sidhani kama yale ni maelekezo ambayo yeye alikuwa ametumwa na mwalimu, nenda uwanjani ukifika ulale. Hapana. Ni mbinu yake ya kimchezo na alikuwa anafanya vile, na kweli alikuwa anatoa Yanga mchezoni. Kwa sababu hata kuna muda wachezaji wa Yanga walikuwa na paniki, wanakwenda kuongea na referee kwamba huyu anapoteza muda hivi na vile nini. Yote ile ni mbinu ya kuwatoa wachezaji wa Yanga mchezoni, kuhakikisha kwamba yeye anapoteza muda ili wakianza moja hawapo katika ile mbinu ambayo wao Yanga wanayo, wanaanza tena moja katika mashambulizi. Kwa hiyo ni akili ya mchezaji ambayo ni binafsi, hawezi kutumwa na mwalimu kama vile. Yeye kama golikipa anaweza kufanya. Tumeona magolikipa wengi wanafanya mbinu kama zile.
Man of the match kwako kwa mchezo wa leo na kwa nini?
Mchezaji wa man of the match kwa game hii ya leo, mimi kwa kweli siwezi kumwacha Mudathir Yahya ambaye amekwenda kuamua mechi, japo ameingia dakika 10 tu za mchezo. Mimi ndo naondoka naye kwa siku ya leo kwa sababu amesababisha mashabiki wa Yanga, uongozi wa Yanga, benchi la ufundi kuondoka na furaha kwenye siku ya leo. Sidhani ingekuwaje.
Na nyinyi kwenu kasababisha nini? Nyinyi mashabiki wa GOE.
Of course kwa mimi hapa, mimi nimekuja kuangalia mpira. Sijakuja na matokeo. Chochote ambacho kimepatikana basi mimi kwa kweli naondoka nacho hicho hicho.
Au sio?
Sijakuja matokeo kwamba eti Yanga afungwe au Dodoma Jiji ashinde, hapana. Mimi zangu ni kuangalia burudani na kuondoka na kile kitu ambacho nimejifundisha kwa siku ya leo.
Au sio? Asante sana.
Asante brother.
Shukrani.
Poa.
Jamani, dakika 8 mmepata?